Hello, good people. I'm back, motivated, inspired, more stronger to serve God. I was sick, but now I'm okay. Asanteni sana kwa maombi yenu. I'm happy. And for me, I can say I had good time to reflect, to fellowship with my Creator. And I'm coming back stronger. Asanteni sana kwa maombi, and personally, I'm happy. And I'm back to serve God. Service to humanity is service to God. Today I'm happy because I have a pastor here who have amazing story from prison to a savior. He's now transforming lives. Pastor, unafanya kazi poa.
Yes. Thank you.
Tell us something about humanity and also just a highlight of what you have gone through.
Thank you. Majina yangu ni Pastor Cyrus Njora, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi husema there is God of another chance. Ni kwa sababu God granted me another chance. I was completely lost without hope. Baada ya kujigiza katika mambo ambayo ni ya wizi, mambo ambayo ni ya ukora, mambo ambayo ni ya uvutaji wa bangi, mambo ambayo ni ya uvutaji wa dawa za kulevya, na nikajikuta ya kwamba nimekolea katika mambo ya wizi wa kuiba magari za wenyewe kupeleka Tanzania, to a point ya kwamba wenzangu walipigwa risasi wakakufa zaidi ya watano, nami nikashikwa na mob nikawekwa kwa tairi nikamwagiliwa mafuta, lakini kabla ya kichwe Mungu akatumana, nikakuja nikaokolewa. Mimi ninaishi ni kwa sababu ya wema na upendo wa Kristo. Na kwa hivyo niko mahala hapa kukuambia ya kwamba bado kuna tumaini kwa kijana yako ambaye ako katika mambo ya bangi au katika mambo ya miraa au katika mambo ambayo ni ya dawa za kulevya. Bado tunaweza patana, na tukipatana, tukizungumza tunaweza saidia yule kijana. Kazi yangu inakuanga ni ku reform wale ambao wamepotea. Ninawaendeanga kila mahali ambao wako Kenya, Meru, awe ni Embu, awe ni Mombasa, Malindi, Eldoret, Kisumu. Hakuna mahali jina ya Pastor Njora haijulikani kwenye ambao nimeendea vijana na nikawapatia tumaini na wakareform na wakachange na wakawa watu ambao ni tajika katika maisha. So bado kuna tumaini kwa hiyo ndugu yako, kuna tumaini kwa hiyo mtoto wako, kuna tumaini kwa huyo baba yako. As long as he is alive, something can be done for him to change. Jambo lingine ni ya kwamba mahali ambao niko siku ya leo, it's a Save a Life Foundation. Hii ni foundation ambayo inaongozwa na Daktari Murimi, na kazi yake ni ya kusaidia wale ambao wasiojiweza, na especially mahali ambao kuna maisha ambayo inaseviwa. Imeonekana kwa wale ambao wamekuwa nini, wamesafa domestic violence, nimeona akiwasaidia. Amesaidia wengine ambao walikuwa na magonjwa mbalimbali ambao walikuwa wamekosa namna ya kutibiwa. Yule mtu hata pesa ya kulipia cha haezi pata, lakini Save a Life amekuwa akisaidia. Mimi nikiomba hivi, kuna maandiko iko mahala hapa, nitakuencourage ya kwamba wakati ambao unafanya mema na kusaidia mtu mahala hapa duniani, kuna rekodi ambayo inaandikwa kwa mbinguni na itakusaidia wakati ambao ni wa shida yako ama wakati ambao ni wa hitaji yako. Yesu siku moja akapeana mfano katika Matthew 25 as from 31, na akasema wakati mfalme atakuja na tarubeta akitoka juu mbinguni, atakuja na atakalia kiti cha enzi, na umati wote na kila kabila na kila nini nyumba na kila dini watakuja mbele zake. Naye kama venye mchungaji anagawanyanga, anagawanya kondoo upande wa kuume na mbuzi upande wa kushoto, hata yeye atagawanya wale watu ambao ni wazuri na wale ambao ni wabaya, na atawaambia wale ambao ni wazuri walio katika upande wa kushoto, ingiani katika ufalme ambao uliandaliwa kutoka misingi ya dunia na baba yenu, ni kwa ajili nalikuwa njaa na mkanipa chakula, nalikuwa na kiu na mkaninywesha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa sina nyumba mkanibisha kwenu, nalikuwa ni mgonjwa muka kuja kuniangalia, nalikuwa gerezani mkakuja kuniangalia. Nao watamuuliza, Biblia inasema 37, ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulikuona una njaa tukakulisha, na uko na kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni na tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tulipokuona u mgonjwa ama kifungoni na tukakukujia? Naye mfalme atajibu na kuwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyotendea mmoja wapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea na mimi.
Wakati ambao tunasaidia kama yule mtu ambaye ako kichwa kimefura na kaa kama ako na vichwa mbili, alianza tu na kapimples kidogo, akafikiria kwamba ni jivu, korona nayo ikaingia, hakuenda kutibiwa. Saa hii yule mwanaume ameshindwa na kazi, anaitwa Makodero, ameshindwa na kazi yote. Bibi yake ndiye amechukua jukumu ya kulea watoto na akana watoto, na alikuwa anacheza keyboard katika kanisa. Yule mtu anahitaji tu a helping hand, na hiyo helping hand ni mimi na wewe. Unapofanya hivi, unapotoa shilingi 10 yako, unapotoa 500 yako, unapotoa 2,000 ama 5,000, tushikane, yule mwanaume aende atibiwe, arudie majukumu yake, arudie kumchezea Mungu kinanda keyboard kwenye alikuwa anafanya kanisani. Utabarikiwa na hiyo record itaandikwa juu mbinguni. Kuna mama ambaye naye she is suffering from a breast cancer, ako hapa Juja, kazi yake ni kuuza sukuma kwa kibanda, naye anahitaji ili ya kwamba tukashikana tumsaidie aende afanye operation. Wale watu tukiwarudishia maisha na njia ya kuwatibu, hiyo rekodi itaenda juu mbinguni na utakumbukwa ukiwa hapa duniani na utakumbukwa mpaka wakati ambao ni wa kiama. So fanya mema, na hiyo mema ambayo unafanya itakuja kwako kwa wingi, ni kwa sababu ile mkono ambayo unapeana ndio unapokea. Barikiwa sana.